Msishindane wanangu kwa ajili ya mambo ya dunia. Ukamwona mume wako anatenda dhambi na wewe unatenda dhambi, utaingia motoni wewe na mume wako, na hapana atakayewaokoa na watoto wako. Wakati Nuhu anaongea hawakujua kama neno analolisema Nuhu lilikuwa kweli. Halafu Mungu aliposhusha mvua ya gharika hakuwahurumia hata watoto kama hawa wanaonyonya, walifia kwenye maji. Macho yako yanaona mtoto anakata roho kwenye maji, na wewe unaona na unasema, muda mfupi nilikuwa namnyonyesha mwanangu, muda mchache nilikuwa namnyonyesha mtoto wangu, lakini huyo hapo anaelea kwenye maji na huna uwezo wa kumsaidia. Leo hii unaona huzuni, ulikuwa na watoto wawili ukafiwa na mmoja, au na watano, ukawa na watano ukafiwa na wawili, au saba ukafiwa na watatu, au nane ukafiwa na sita, ukabakiwa na wawili. Lakini wakati ule utaona jinsi gani Mungu asivyo na huruma wakati huo, na ya kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyeumba na yeye mwenyewe ndiye anayevitoesha. Vile alivyoviumba na vitoesha yeye mwenyewe. Sasa je, unaonaje moyo wako kama ukiutetea sasa? Unaonaje kama ukiuhurumia sasa? Maana huruma ya Mungu ina wewe mwenyewe. Uihurumie nafsi yako mwenyewe, useme hivi, sitaki mabaya, nataka mema. Sitaki mabaya, nataka mema. Nataka kushikamana na Bwana, sitaki kushikamana na dunia. Nataka kuyashika ya Bwana, sitaki kuyashika ya dunia. Ujihurumie mwenyewe. Kama wakati Lutu alipokuwa anahubiri habari za Sodoma na Gomora, alikuwa anaiambia Sodoma na Gomora iache uasherati na dhambi na mambo mabaya, lakini Sodoma haikusikia, Gomora haikusikia. Walijua anajifurahisha, na kwa sababu Lutu alikuwa mgeni kwenye ile nchi ya Sodoma na Gomora, walijua anajitafutia kibali cha wenyeji ili apate uwenyeji, ili apate kumiliki ardhi katika nchi ya ugeni. Lakini kumbe Lutu alikuwa anataka thamani za roho za watu zisipotee. Mungu kwa huruma alitaka kuwaokoa wale mabinti wa Lutu pamoja na wachumba zao, lakini wachumba hawakusikiliza wala kufuata njia za wale mabinti waliofuata njia ya baba yao Lutu. Lakini malaika alisema, akasema, nimekuja hapa kuangamiza. Kama hawa binti zako wana wachumba huku nje, una wakwezo huku nje, waambie wakwezo waingie kwa sababu ya hawa. Lakini wale wakwe walikataa kuingia. Kama mume wako yupo nyumbani, mshinikize, mwambie akimbilie kwenye safina kwa sababu yako. Akiisikiliza sauti yako atapona na hukumu na hasira za Mungu. Lakini kama hatasikiliza sauti yako, wache tu, ila wewe endelea kuimba wimbo tu, mwambie okoka, mwambie okoka. Unanawa damu yake usije ukadaiwa, roho yake usije ukadaiwa. Mwambie okoka, mwambie nenda kwa Bwana, mwambie lazima ufuate njia ya Bwana, utapotea. Mwambie kabisa utapotea, wala usiogope kumwambia. Achukie asichukie, mwambie. Iwe ni baba yako, iwe ni mama yako, mwambie aokoke, aache dhambi na uovu. Mwambie la sivyo hatapotea. Akusikie asikusikie, siku zote za uhai wako mwambie tu. Akikuona ukimuona, mpigie kelele, mwambie mama na baba, mnapaswa kuifuata njia ya Bwana. Acheni mambo ya dunia, uzee wenu muumalizie vema kwa Bwana, kwa kuyaacha yaliyosalia ya dunia. Ni bora akuchukie mama, kwa sababu unamwambia neno la Bwana.
Ni bora akuchukie baba kwa sababu unasema neno la Bwana. Ni bora akuchukie ndugu yako kwa sababu unampigia kelele yako. Hata wakati ambayo Mungu alimwambia Yona aende Ninawi, alimwambia nenda ukapige kelele, kwa maana ya kwamba wenyeji wa mji watakapoisikia kelele yako watasema wakati mwingine anatupigia kelele huyu. Lakini Mungu alimwambia nenda kapige kelele, nenda kapige kelele, nenda Ninawi, kuna watu mle ndani nimejisajia, kapige kelele. Hata kama watasema unapiga kelele, lakini kuna watu niliojisazia mle ndani. Leo hii kaeni tu akili zenu na mioyo yenu, muyaangalie mapenzi ya mwili ndiyo yawe muhimu kwenye maisha yenu. Mshindane na ndoa zenu kila siku, shindaneni na waume zenu, shindaneni na ndugu zenu, shindaneni na ulimwengu. Mtakachokiona baadaye mtakumbuka yale ambayo Nabii Musa alipata kuwepo katika uso wa nchi. Unajua Biblia inasemaje? Inasema hivi, ngoja nisome hapa alafu nisome Ezekieli. Nasoma kitabu cha Ufunuo sura ya ngapi? Ya 21 mstari wa 8. Inasema ya kwamba bali waoga na wasioamini. Unajua siku zote mtu anayeogopa kuiacha dhambi ni mtu asiyeamini. Unapoogopa, unaiogopa dhambi, maana yake ni wewe ni mtu usiyeamini. Mtu asiyeamini anaiogopa dhambi kuiacha. Ni mtu anayetembea asiye na imani. Lakini mtu asiye na hofu, asiyeogopa, mtu mwenye imani haogopi kuiacha dhambi. Mtu aliyejaa imani ya Mungu, anayejua thamani ya kuwa na Mungu, haiogopi dhambi. Anayo imani, ataishinda dhambi kwa kuiacha dhambi. Amen. Anasema bali waoga na wasioamini na wanaopenda kuchukiza wenzao, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na hii ndiyo mauti ya pili. Wewe kaa unawaza mapenzi tu, usiwaze habari za Mungu. Unashindana na mwanaume tu, unapigizana kelele na mwanamke, unapigizana kelele na mwanaume. Usiangalie mambo ya adili ya Mungu yaliyo imara, yanayoweza kurekebisha ndoa yako na maisha yako yakawa salama. Utaona siku moja utayaamini maneno ya Mungu yaliyokuwa yanahubiriwa siku zote za uhai wako ulipokuwa duniani. Utasema ah, kumbe ni kweli. Wakati unasema ah, unasema ha, umeshachelewa, umeshachelewa. Unamuuliza mwenzako, hivi kumbe ni kweli? Kumbe Yesu alikuwepo kweli duniani? Ndiyo huyu. Umeshachelewa, umeshachelewa, umeshachelewa. Kuacha dhambi zako umechelewa, kuishinda dhambi umechelewa. Na sasa umesimama mbele ya mhukumu wa haki na hana muda wa kukurudisha duniani ukaanze upya kusikiliza neno la Bwana na mafundisho. Maana mafundisho yote yatakuwa ndani ya moyo wako, uliyabeba na uliyajua. Kwa nini mtu wa kufa akuhangaishe roho yako? Kwa nini usiache dhambi? Kwa nini usiache dhambi? Namwangalia mwanamke ana sura zaidi ya malaika, ana sura zaidi ya Mungu, mpaka akusumbue eti silali usiku. Wachawi wakufanye usilale usiku, na mwanamke akufanye usilale usiku. Wachawi wakufanye usilale usiku, na mwanaume naye akufanye usilale usiku.
Wewe unaonaje jambo hili? Unaamka asubuhi, leo wachawi wamenisumbua, nimeshindwa kulala. Unaamka, yaani yule mwanamke ananisumbua moyo, nimeshindwa hata kulala. Unaonaje? Ibilisi anayekufanya usilale usiku, na sura ya mwanamke unayemtamani anakufanya na yeye usilale usiku. Umewangiwa wewe na mwanamke na sura ya mwanamke, yeye hana uchawi, lakini moyo na akili na sura yake imekuchawila. Unajua dhambi ni kitu kidogo sana kwa mtu mwenye imani, lakini ni kitu kikubwa sana kwa mtu asiye na imani. Na hii dhambi ni kubwa sana kwa mtu asiyempenda Mungu, lakini mtu anayempenda Mungu ni kitu kidogo, kitu kidogo tena sana sana kabisa sana. Kitu kidogo ni kitu cha kudharauliwa, kitu cha kukidharau tu. Mimi nina mume, sihitaji mwanaume mwingine, nimetosheka kuwa na mume. Ni rahisi kabisa. Unabaki nyumbani, unaitwa mama, unalea watoto, rahisi. Mimi ni baba, nina mke mmoja niliyempenda kati ya wengi, sihitaji mwingine. Unabaki kuitwa baba, unalea familia, imetosha. Dhambi yako umeishinda kirahisi. Sina tamaa tena, tamaa yangu nimeitimiza kwa kumpata huyu niliye naye. Kwisha. Unajilinda sasa, unamwabudu Bwana, unasimama na Bwana, unakuwa imara. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Wakati ambao moto unashuka Sodoma na Gomora, Nuhu anawaambia, Lutu anawaambia, ingieni humu ndani, jiokoeni. Basi malaika walikuwa wameruhusu, basi wanaosikia wajirundike, hata wale watakaotosha kwenye nyumba ya nani? Ya Lutu, waingie mle, alafu malaika wawape njia watoke kwenye ile nyumba waende nje ya ule mji, ili Sodoma na Gomora ifanye nini? Iangamizwe. Lakini hata kwenye nyumba ya Lutu hawakutaka kuikimbilia waingie. Alafu mvua ya moto ikashuka, ardhi ilikuwa inatoa moto, kunatokea volkano chini ya ardhi, milima ilianza kutapika moto. Moto ulitoka juu mbinguni unakutana na ule unaotoka chini. Hakuna mwanadamu mahali alikimbia ili kuikimbiza nyayo yake kusema nitaukimbia moto unaotoka juu, maana moto ulioanza ulikuwa unatoka kwenye ardhi. Huwezi ukakimbilia kwenye milima, huwezi ukakimbilia kwenye maji ujiokoe. Moto ulikuwa unatoka kwenye ardhi na kwenye maziwa na mito. Alafu wakati wanashangaa moto unaotoka chini, walishangaa moto unaotoka juu. Anga lote limekuwa jekundu, ni moto tu. Hakuna mwanadamu aliyesalia kwa kukimbia. Wewe unaweza ukajiuliza kwa akili za kawaida kwamba kwa nini watu wa Ninawi wasingekimbia moto? Moto ulikuwa unatoka chini ya ardhi, ndio ulioanza kutoka chini ukaziba mipaka yote ya nchi, alafu ukaanza kufuata sasa waliko, na wengine unatoboka toboka, mmekaa na familia ndani, unatoboka sebuleni, unavuka huo, umekaa chumbani, unatoboka huko huko chumbani, unatoboka kila mahali, hakuna aliyesalia. Mungu akaiteketeza Sodoma na Gomora, kukawa ni vumbi la majivu. Mpaka leo Sodoma na Gomora hakuna anayeishi, imekuwa ni nchi ya bahari ya chumvi.
Mpaka sasa ulipokaa hapo hakuna kiumbe kinachoishi nchi ya Sodoma na Gomora. Mungu alipafanya kuwa bahari nyeusi ya giza, ya uovu. Kwa hiyo wanangu, nawachowaambia, hakuna mtu atakayekimbia uso wa Bwana, hakuna atakayekimbia hukumu ya Bwana isipokuwa kwa kutubu, kwa maana kwa nia ya kweli na ya dhati kabisa. Hapo utaikimbia ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Zaburi. Some kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi. Kamalizie hapo. Naomba moyo wako usimame katika kweli. Unajiokoa mwenyewe. Usinichukie ukasema nabii kwa nini anahubiri mambo haya. Kuna siku utanifurahia kuliko leo na kuliko sasa, kwa sababu neno la Mungu ni maonyo, ni karipio. Linataka watu waache mabaya, waache uovu, wafuate njia ya kweli na ya amani ya Mungu. Amen. Takiwa uaminiwe mwanangu. Eh? Ukiachwa hata na shemeji yako, kuwepo na imani wa kuamini. Hasa hata ukiachwa na shemeji yako tu shindwa kuamini. Amen. Naelewana watoto wa Mungu? Twendeni mbinguni, tutafika kama nafsi zetu zitakuwa katika kweli ya Mungu. Tutafika. Mambo ya umbea acheni, mambo ya uongo acheni. Watu wa mbea waendi mbinguni, wasengenyaji hawaendi mbinguni. Sijui kama mnanielewa vizuri. Hebu mshike jirani yako mwambie, wambea hawaendi mbinguni, waongo hawaendi mbinguni. Si mmesikia neno hapa linasema waongo wote, wambea, wasengenyaji, masengenyo hawaendi mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nataka ujikane mwenyewe uende wapi? Acheni mambo ya uovu kwenye mioyo. Acheni mambo ya dhambi kwenye moyo. Biblia inasema akwazae na akwazikae wote ni jehanamu ya moto. Sasa usikubali kumkwaza mwenzako. Amen. Usikubali kufanya nini? Moyo wako kama wewe unajua usipendaki kukwazwa, usimkwaze mwenzako, maana akwazae na akwazikae wote ni motoni. Kiona mwenzako anakukwaza, kiona nitakwazika, kataa makwazo kwenye moyo wako. Sema sikasiriki, sikwaziki, mimi nabariki pale nilipokwazwa, ili nijiepushe na jehanamu ya moto. Biblia inasema Mungu Bwana amenena, ameita nchi Zaburi 50 mstari wa kwanza. Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri Mungu amemulika. Mungu wetu anakuja wala hata nyamaza. Umelisikia neno la Bwana linavyosema? Mungu wetu anakuja wala hata nyamaza. Moto utakula mbele zake. Moto utakula mbele zake. Sasa utakula nini? Utakula wanadamu. Utakula wanadamu. Wanangu, wewe nilishai kukuuliza, umeungua na moto. Kamoto kenyewe umeungua kwenye vidole tu. Ako ako ukalukaluka ukalukaluka mpaka ukasahau nini? Chungu cha mboga motoni. Sasa jiulize swali, ule moto ukiwekwa ukawa ndani ya ule moto huo tu unaopikia akakuweka ndani ya huo moto, unaonaje wewe? Sasa unadhani jehanamu ni nini? Jehanamu ni kuingizwa na kuingia ndani ya moto, unakuwa tena milele na milele. Sio vile unaungua na kamoto kidogo, unapooza pooza na maji. Utakaa kwenye moto milele, unakuwa ndani ya moto milele. Hakuna huruma. Miaka imefutwa, miezi imefutwa, siku zimefutwa, hakuna siku wala miezi wala wiki wala mwaka. Hakuna tena mahesabu ya uhai wa mwanadamu. Wakati uko hai sasa, uko duniani, ndiyo uko kwenye hesabu ya siku zako na miaka yako, ndiyo kwenye wakati sahihi sasa wa kusamehewa. Tumia wakati huo mzuri. Moto utakula mbele zake na tufani ya vuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi, yani ataizungumza na ardhi hii, ataiita na nchi na mbingu atazungumza nazo, ataziita pia, awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu. Mungu anatutuma sisi watumishi wake tumkusanyie wacha Mungu, yaani wale ambao wanampenda Mungu. Tunasema njoni na mtulie kwa Bwana, muyaache ya dunia na mtulie wapi? Kama wewe ni mcha Mungu, jikusanye mbele ya Mungu, acha mambo ya gizani. Usiuzuie moyo kutoa sadaka mbele ya Bwana. Usimzuie mumeo kutoa sadaka au usimzuie mkeo kutoa sadaka mbele ya Bwana. Utasimama mbele ya mwenyewe siku moja, atakwambia sadaka zinafanya kazi gani mbinguni. Amen. Alafu utaiona thamani ya sadaka yako, utaiona thamani ya sadaka ambayo mumeo au mkeo angeitoa. Na wakati wa kurekebisha, kusema nirudi Bwana nikatoe sana kuliko zamani, hakuna. Umeshafungwa, pokea unachostahili kupokea. Kama utapokea ni Big G unatafuna, ndio sadaka yako ilishia hapo, utaendelea kutafuna. Kama sadaka yako ilikuwa ya bing bong, utapewa hiyo bing bong, uwe unatafuna wapi? Utaambiwa hiki ndio kiasi cha sadaka yako mbinguni. Biblia inasema kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Musa, nitwalieni sadaka kwa watu wanaonipenda, ambao moyo wao wapa kunipenda mimi. Maana yake nini? Maana yake sadaka ya Bwana iko kwa watu. Maana yake sadaka zetu ni za Bwana, sio za nabii, sio za watu wote, ni za Bwana. Kwa hiyo unapoitoa sadaka ujue inaenda kwa Mungu wako aliyekuumba, na huko ndiko kuna thawabu ya sadaka yako.
Kama wewe unaweza ukawa unaumwa ukatoa pesa kwa daktari ili upate matibabu, basi ujue ndivyo ilivyo mbinguni. Unataka taji, lazima ufanye mambo yanayostahili taji. Huwezi kupata hiyo taji. Taji sio wokovu. Taji ni malipo ya shukurani ya Mungu kwa jinsi ulivyofanya matendo ya imani ukiwa duniani, kwa kumtumikia Mungu kwa sadaka zako na nguvu zako na akili zako na moyo wako wote na roho yako yote. Hii ni shukurani ya Mungu kwa mwanadamu, ndiyo inaitwa taji. Umefanya vizuri, unapewa taji. Kama vile rais anavyoona watu wake wamefanya vizuri, anawapa medali. Basi ile ndiyo medali ya wana wa Mungu, taji mbinguni. Utanikumbuka nabii ya kwamba nilikuwepo. Kama ukifanya vizuri utasema nabii, asante, ulinashukuru sana. Ningekuwa duniani ningekupa na mafenesi ukala. Amen. Ningekupa na madafu ukanywa. Sasa kwa sababu ni mbinguni minazi hakuna, basi utapokea kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Amalizia maneno yangu haya. Anasema hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu, kwamba wamefanya agano na mimi kwa dhabihu, kwamba wamesema Bwana tutakutumikia kwa sadaka zetu. Unikusanyieni hao. Mbona Mungu anaowapenda ni watu wanaojitoa kwa Bwana. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena. Mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Nitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako, maana kila hayawani ni wangu, na makundi na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa ningekuambia. Unamsikia Mungu anavyosema? Kwa hiyo sadaka yako Mungu anaihitaji kwa ajili yako mwenyewe, lakini sio kwa ajili yake yeye kwamba ana haja na sadaka yako. Ila anataka sadaka yako kwa ajili yako mwenyewe. Na anasema mimi Mungu sina njaa, nikiwa na njaa sinachukua hata tembo walioko mashambani na wala. Bwana asifiwe sana. Ila sadaka yako ni kwa ajili yako mwenyewe, sadaka yako ni kwa ajili yako. Anataka uijenge nyumba yako ya mbinguni mwenyewe. Ukishafika yeye akuonyeshe tu, Bwana wewe maisha yako ya utumishi wako, kiti chako hiki hapa, nyumba yako hii hapa katika ufalme. Si amesema enda kuandalia mahali, ninapokaa ndipo na nyinyi mtakapokaa. Ile ile mitaa ya mbinguni. Ile mitaa mahali nitakapokaa ndiko na nyinyi. Sasa kama sadaka yako itakuwa ni njema, basi ujue mtaa wako utajengwa, au mahali kwenye mtaa wa Yesu na wewe utakuwepo. Anasema sikieni enyi watu wangu, ninanena mimi nitakushuhudia Israeli. Anasema mstari wa 11, na wajua ndege wote. Mstari wa 12, kama ningekuwa na njaa ningekuambia, maana ulimwengu ni wangu na vyote vijazavyo. Je, nile nyama ya mafahari au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Umemsikia anavyosema? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Umemwahidi Mungu nadhiri yako, mtimizie zabihu zako, mtimizie ili Mungu.